Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Farida Othman. Leo nitakwenda kufundisha matumizi muhimu kabisa ya Colgate katika ngozi yako. Lakini kabla hatujaenda moja kwa moja katika matumizi yetu ya Colgate kwa siku hii ya leo, kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi nakuomba utusupport kwa kugusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya button ya subscribe, utagusa alama ya kengele ili uendelee kuwa nasi. Itakusaidia kwa karibu kuendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii hapa. Lakini kwa siku hii ya leo nitakwenda kukufundisha yale matumizi ya Colgate. Kwa kawaida tumekuwa tukizoea kwamba Colgate unaweza ukaitumia katika kuswakia meno, yani kuyafanya meno yako yawe meupe. Yes, kama haya ya kwangu jinsi ambavyo unaona natumia Colgate. Lakini Colgate ina faida mbalimbali sana katika mwili. Na Colgate kitu cha kwanza inasaidia kuondoa makovu, inasaidia kuondoa madoa. Kama mtu una madoa kwenye ngozi, basi utatumia Colgate, utaipaka usoni, kisha madoa yako yataondoka. Lakini pia Colgate inatumia kuondoa chunusi. Kwa hiyo utapaka ile eneo ya chunusi iliyopo. Mfano mimi nitapaka hapa, yeah, hapa kidogo na kachunusi hapa, kwa hiyo nitapaka Colgate. Kwa ni jinsi gani naondoa? Sasa hivi ni usiku, ni kama saa 7 I think. Yes, ndio kama sasa ni usiku, ni saa 6. Ya, ni saa 6 kama na nusu usiku. Kwa nitakachokifanya sasa hivi saa 6 nitapaka hii Colgate hapa. Na sehemu nyingine na kama na kipele, yes, hapa. Nitapaka sehemu hizi ambazo nina kipele. Kwa hiyo nilipopaka hivi mpaka kesho asubuhi sintokuwa na hichi kipele tena, kitakuwa kimetoka. Vile vile katika sehemu ya makovu, mfano wale ambao wanakuwa wanasugu katika sehemu hizi za mikono, kwa hiyo utapaka huku, utakuwa unapaka at least kila siku usiku, asubuhi utaosha tu vizuri, utakuwa hauna kovu la aina yoyote ile. Utapaka sehemu hizi, yeah. Lakini pia Colgate unapoitumia mara kwa mara inafanya ngozi yako inang'aa, ngozi inang'aa, ngozi inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi ambayo ni soft, utapaka Colgate hii uso mzima. Binafsi usiku napendelea sana kupaka Colgate katika uso wangu, napaka kama hivi tu, napaka sehemu ya usoni. Ya, kwa Colgate imekuwa ina kazi nyingi sana. Colgate inang'arisha, Colgate inakupa muonekano mzuri. Lakini Colgate inaondoa mapele, mapunye, inaondoa makovu, vile vile Colgate inaondoa madoa katika ngozi. Kwa nitapaka Colgate uso wote. Colgate itafanya ngozi yako iwe nyororo na yenye kuvutia. Kwa wale wenye madoa, wenye weusi makwapani, wenye weusi kwenye magoti, kwenye mapaja huku, kwa wale wenye weusi, tumia Colgate. Utakuja kunipa feedback. Utakuja kuniambia, oh yeah, this one is amazing. Yeah. Sipaka vizuri Colgate yangu. Oh, nitalala nayo usiku huu, alafu asubuhi nitakavyoamka pia nitajichukua video ili kukuonyesha feedback, nimepata muonekano gani, yeah. Ili uzidi kuelewa kwamba Colgate si kitu cha mchezo mchezo. Lakini kwa wale ambao tayari huenda sometimes ushakuwa soft, kwa hiyo unaweza ukapaka tu eneo lile la tukio. Mfano labda una kovu sehemu, utachukua tu Colgate yako utaipaka eneo la tukio. Na kwa wale ambao wanataka kuwa soft, utatumia Colgate ili kuwa itakufanya utakuwa soft. Utapaka tu usoni kama hivi, utalala nayo. Lakini pia kama ni asubuhi labda unatumia, kwa mfano ukiangalia vidole vyangu Havina sugu hata kidogo. Kwa unaweza ukaitumia ukapaka ukalala nayo, lakini baada ya hapo asubuhi tutaiosha. Alafu mbali na hivyo unaweza ukatumia Colgate katika kupunguza tumbo. Kwa hiyo kwa wale wenye vitambi utapaka Colgate sehemu ya tumboni usiku, asubuhi utaiosha vizuri. Lakini katika jinsi gani ya kupunguza tumbo, jinsi gani tunatumia Colgate, nitakuja kuonyesha kupitia channel hii hii ya YouTube. Lakini kwa wale ambao wana michirizi sehemu za mapajani, utapaka, utatumia Colgate, michirizi yako itaondoka kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo nikwambia kwamba mbali na Colgate kutung'arishia meno yetu, kama ambavyo yanang'arisha meno yetu ndivyo ambavyo yatang'arisha sura yetu kwa ujumla, lakini itaifanya ngozi iwe nyororo kwa wale ambao wanaitumia mara kwa mara. Kwa mimi napenda sana kutumia Colgate wakati wa usiku. Unapoitumia mara kwa mara itakupa muonekano ambao ni mzuri, itakufanya uwe na ngozi ambayo ni laini na yenye kuvutia. Lakini pia Colgate itakufanya uwe na ngozi ambayo inang'ara na ina nuru. Yeah. Katika Colgate nadhani nimemaliza kwa siku hii ya leo, so nasubiria feedback na kesho asubuhi nitajichukua tena ili wakati wa kunawa nikuonyeshe jinsi gani imekuwa na muonekano gani. Lakini kile kipele ambacho tulikuwa nacho, naomba nikukumbushe na kipele hapa nimekipaka Colgate. Asubuhi nitakuonyesha ni jinsi gani kipele hichi kimepotea kabisa. Oh yes. Good morning. So baada ya kulala na kuamka, Colgate yangu kama unavyoona usoni imekauka yote yote yote, na sehemu hapa ndio pia nilikuwa na upele umenywea umeisha. Hapa pia kilikuwepo kimeisha. Yes, kimebaki kwa yeah, kimeisha kama ambavyo niliwaelekeza. Kwa hiyo baada ya kulala, sababu ilikuwa ni saa almost ilikuwa saa 6 mpaka ni saa 7 muda ambao nilikuwa nimepaka Colgate yangu. Kwa sasa hivi ni saa 1. Yeah. Kwa kama masaa 6 7 hivi nimekaa nayo Colgate hii. Kwa hiyo kitu ambacho nitakwenda kufanya hapa, nitakwenda kuosha uso wangu. Yeah, kama ambavyo unaona imekauka kabisa. Hata nikiifuta hivi imekauka. Kwa nitakachokifanya hapa, nitaenda tu kuosha uso wangu vizuri. Mimi natumia tu maji ya baridi katika kuosha, na utatumia sabuni, inategemea sabuni gani unatumia, labda sabuni ya magadi, sabuni za kawaida, yeah. Lakini kwenye swala ya sabuni gani natumia nitakuonyesha wakati mwingine, lakini leo nitatumia tu sabuni ya kawaida. So nitarejea baada ya kuosha uso wangu vizuri kabisa. Kama ambavyo naona ngozi imekuwa very very soft. Yeah. So naosha uso then I'll be back. So final, baada ya kuosha uso wangu nimepata muonekano kama huu ambao unaniona nao siku hii ya leo. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao watatumia mara kwa mara, kwa wale ambao watatumia mara kwa mara itakupa muonekano mzuri kabisa, utakuwa very very soft, lakini pia utakuwa hauna vidoa, hauna chunusi kama ambavyo nimekueleza hapo awali. Lakini kama ni mara kwanza umejiunga nami, basi please, kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Itakusaidia kuwa karibu na sisi, utazidi kujifunza vitu vingi sana kupitia YouTube channel hii. Mbali na hapo, niseme asante kwa wewe ambaye umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ni matumaini yangu umefurahi, umejifunza kitu, lakini pia umeenjoy. So kwa wale ambao watatumia, make sure unanipa feedback kupitia 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Niseme asante na tukutane wakati ujao. Lakini kabla sijaondoka, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba kusuka, tunafundisha kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Lakini kwa wale tu ambao wanahitaji short course ambao ni makeup pamoja na malemba ni shilingi 50,000 kwa muda wa Wiki 3. So niseme asante na tukutane wakati mwingine.